Wananchi watashindwa kuni, lakini sasa hivi kwa haya yanayoendelea, yani tumeshavuka kwenye level hata ya watu kuogopa tena mkanganyiko. Na ni jana nafikiri ni moja ya kiongozi wa Marekani alikuwa anahojiwa na mwingine pia nimemwona waziri mkuu wa zamani Ehud wa Israel. Wote wameongea. Kwanza wa Marekani huyu amezungumza, amesema yani sio tu sheria za kimataifa sasa hazifuatwi, yani tumefika hatua hata kwa Kiswahili tunasema kuzuga, yani hata kupretend kwamba tunazifuata imeshindikana. Huyu wa Israel yeye amezungumza. Sasa ndo haya mambo ya propaganda tunayazungumza. Huyu yeye alikuwa anahojiwa na Channel 13 ya Israel. Anasema kwamba Marekani na Israel wamefanya miscalculation. Huyu ni waziri mkuu wa Israeli wa zamani, moja ya taifa washirika Marekani. Anasema kwa miaka zaidi ya 60 vita zote Marekani alizokwenda kupigana huwa hashindi. Kwa nini anasema hashindi? Anasema huwa zinaanza kwa short term gain, yani mwanzoni huwa wanaanza na hype, wanaonekana wamefanikiwa, wamefanya mashambulizi makubwa, lakini tukiziangalia zile vita kwa spani ya muda huwa mwisho wa siku Marekani anaonekana ameshindwa, kwa sababu malengo aliyokuwa yamekusudia yanakuwa yameshindikana. Kwa akasema hiyo ilitokea Vietnam, akasema imetokea Iraq, kwa sababu Iraq leo hii Iraq ambayo Marekani aliivamia kwa kusema kwamba wanataka kumdhibiti Saddam Hussein kwa sababu anatengeneza silaha za nyuklia ambazo mpaka leo hazijawahi kuthibitika wala kuonekana, na hawajawahi kukiri mbele ya uso wa dunia kwamba walikosea na walidanganya dunia na walisababisha mauaji ya watu wengi sana, na pengine kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakiwajibishwa. Rais wa Ufilipino Duterte ameua watu pale kwenye vita yake na madawa ya kulevya, hawajafika hata theluthi au yani hata sifuri ya kile ambacho kimetokea kwa mauaji ya Iraq na Afghanistan, lakini watu hawajabika.
Kulevya. Amewajibishwa.
Lakini huyu Rais Duterte hapa tunavyozungumza yuko ICC, anakabiliwa na mashtaka ya yale mauaji. Ila vita ya Iraq wamekufa watu wengi, ushahidi upo. Afghanistan hivyo hivyo, Libya na maeneo mengine mengi, hakuna kuwajibika.
Kwa ni kama hizi sheria zimeelekezwa kwa mataifa mengine, sio Marekani
Yes. Kwa hiyo huyu waziri mkuu wa Israel wa zamani anasema historia inaonyesha Marekani haijawahi kushinda vita yoyote, ukiachana na ile vita labda ya ambayo yenyewe iliingia mwishoni na alitumia silaha ambazo they are very unconventional za maangamizi. Vita hizi nyingine zote alizozianzisha hapa katikati zote huwa anaanza mwanzo, ana hype, anaonekana amefanikiwa, lakini mwisho wa siku huwa hazina matarajio. Na ndio maana hata sasa malengo ya Irani yalikuwa ni kuangusha utawala wa Irani. Sasa hivi hawazungumzi tena kuhusu swala la kuangusha utawala wa Irani. Sasa hivi wanazungumza mfereji wa mlango wa Hormuz, kwamba achia huo mlango wa Hormuz. Kwa hiyo maana yake ni nini? Je, inatufundisha na kwa nini hawajifunzi kwamba kila tunapotumia ubabe na nguvu kwenye mataifa haya mengine, na dunia imekuwa iko, yani hata sasa hivi ukichukua maoni ya ulimwengu mzima, asilimia kubwa kubwa kabisa ya raia wa ulimwengu huu hawaungi mkono. Sasa wewe unapigana vita kwa maslahi ya nani? Kwa sababu dunia inaona sasa hivi hatuko kwenye zama za zamani ambapo mtu mmoja anasikiza redio na TV ndo anakuja kuambia wengine.
kabisa.
Sasa hivi kila mtu anaona. Siku hizi kuna hii inaitwa citizenship journalism. Wananchi ni waandishi wa habari, kwa sababu taarifa ni nini? Mtu amechukua picha ya tukio ameshare huko, watu wengine wamekwenda wameona unfiltered. Kwa hiyo katika muktadha huu unaweza ukaona kwamba propaganda imekuwa ikitumika, na muda unavyozidi kwenda ukweli unadhihirika, na muda unavyozidi kwenda kwa nguvu ya mitandao ya kijamii ambayo sasa hivi imelazimu baadhi ya mataifa kuweka sheria kali kwamba ole wako, yani ukitoa taarifa ya shambulio lolote lililofanyika either Israel, nafikiri hata nchi za Mashariki ya Kati zimepitisha hiyo sheria, na nimeona taarifa zaidi ya watu kama 400 500 wamekamatwa Middle East. Ukishare kombora linavyokwenda, ukishare impact, ukishare chochote, basi wewe unakuwa umefanya kosa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Of course kwa nchi za Mashariki ya Kati na waelewa, wanafanya damage control kwa sababu zile nchi kwa muda mrefu zimejipambanua na zimekuwa kwenye taswira ya kwamba ni nchi zenye amani na uwekezaji na utalii wa hali ya juu unaendelea kule. Sasa haya yanayoendelea yana damage hadhi yao Kwenye biashara ya utalii, ana damage hadhi kwenye masuala ya uwekezaji. Lakini kwa upande wa Israel, wao hawataki dunia ione madhara yanayotokea kule, kwa sababu kwa namna fulani yanashusha morali, lakini vile vile yanapunguza nafasi yako. Kumbuka haya ni mataifa mawili very advanced kwenye teknolojia za kijeshi na kivita, Marekani na Israeli. Kwa hiyo si kitu watapenda ionekane Irani ambaye ni underdog anaonekana hana chochote, anawasumbua na anawasumbua kwa maana ya Mashariki ya Kati na anawasumbua pia kwa upande wa Israeli wenyewe. Kwa hiyo propaganda inafanyika sana, kwa hiyo lazima mtu uwe makini kwenye kuverify taarifa. Huyu ametoa hii taarifa, inabidi upite kwenye vyanzo ambavyo havifungamani na yeye. Kwa hiyo unapita Sputnik, sijui unaenda Urusi, unaenda kwa Wachina, yani kwa sasa hivi mtu anayefuatilia, anayefanya uchambuzi na analysis ya vita hii anatakiwa ajionye sana na ajaribu kuwa anafuatilia kwenye vyanzo ambavyo walau vinaaminika. Na taarifa sio nyingi sana. Mimi huwa na share kwenye page yangu ya Instagram taarifa kila siku, nimekuwa nikiupdate, lakini changamoto ninayoipata ni kwamba taarifa ninazozipata zaidi sizipati taarifa za, yani kupata taarifa labda ya shambulizi unaambiwa limefanyika labda Israeli, kupata taarifa kwenye vyanzo vya kuaminika sio kitu chepesi sana. Kwa hiyo kuna muda nikiwa kama wakili mwanasheria ambaye unatamani uwe unaongea vitu kwa ushahidi na struggle. Kuna muda watu wananiambia we mbona unaonekana kama unalalia upande huo. Sasa unakuta upande huo mwingine taarifa zipo zinakuwepo nyingi, upande mwingine taarifa zimeminywa mpaka CENTCOM watoe taarifa, na CENTCOM wanaonyesha taarifa ambazo yani kuna muda labda tu ni kilipuzi kimelipua drone au yale magari ya kurusha makombora, na ni za hivyo zinafanana hivyo. Kwa hiyo hakuna taarifa labda zaidi kutoka upande wao, kwa sababu vyombo vya habari haviruhusiwi kuweza kutoa hizo taarifa kwa uwazi. Kwa hiyo kuna changamoto ya disinformation na misinformation. Naam.
Mkongwe, kwa kumaliza tumalizie.
Mimi nisingependa kumaliza zaidi chochote kwa sababu jamaa wakili amemaliza kila kitu, ila tu ningesema kwa maoni yangu ule Umoja wa Mataifa ni jibu wa koko lisilo na meno.
Sahihi kabisa.
Sasa kwa vile UN iko kwenye ardhi ya Marekani na imepewa ile ardhi bure, alafu yale majengo ya UN yalijengwa na Marekani, yani kwa hiyo Marekani ndio mtu nambari moja anayoisupport UN. Kwa hiyo Marekani akifanya madudu, UN anajikuta amefungwa mdomo kwa sababu huyo ndio mfadhili mwenyewe. Sasa hiyo kiukweli kwa amani ya dunia haitusaidii. Na unaona kabisa kwamba Marekani ndo ameivamia Iran. Iran ana haki ya kujilinda, na katika kujilinda ni kweli Iran amefanya makosa kuwapiga majirani ambao wao hawahusiki na vita. Justification yake Iran ni kwamba nawapiga kwa sababu Marekani yupo. Yani kama ukimpokea adui, yani adui wa adui, rafiki wa adui yako ni adui yako.
Umemuhifadhi. Yes.
Kwa hiyo mimi sasa Marekani na Israel ni maadui wangu. Akiwa ni rafiki yako wewe ni adui yangu na kutwanga. Na nitatwanga tu nikiona kuna activities za jeshi la Marekani. Kwa hiyo sasa Marekani huko Mashariki ya Kati sasa hivi kuko hati hati. Yaani Iran imekuwa ni tishio mpaka anakosesha watu usingizi.
Na Henry, kwa kumaliza hapo, Iran inawezekana kawa na pengine anapigana vita ambayo anaona hawezi kushinda, lakini anaendelea kufanya hivyo ili kuendelea kumchosha Israel kwamba niendelee mpaka mwisho huyu, no matter what.
Anatumia kitu kinaitwa asymmetric warfare. Asymmetric warfare au war of attrition ndio mfumo upo huo mfumo. Nchi ndogo zinapopigana na nchi kubwa zenye uwezo mkubwa wa kijeshi, zikienda kupigana nao confrontational, yani uso kwa uso hivi, jeshi kwa jeshi, silaha kwa silaha, yule mtu anakumaliza. Kwa hiyo wanachokifanya wao, wametengeneza fronts mbalimbali. Wametengeneza fronts kwa kutumia wanamgambo wa kijeshi kama Washia wa Iraq kule. Wametengeneza fronts Lebanon ambako kuna Hezbollah, wametengeneza front Yemen kuna Wahuthi na wao wenyewe. Sasa kwenye mazingira haya anachokifanya anawa overstretch Marekani na Israel, kwa sababu Israel anatakiwa apigane na Hezbollah Lebanon, anatakiwa apigane na Hamas pale Gaza, anatakiwa apigane na Wahuthi ambao na wao wapo muda wote, inabidi uwaangalie kwa sababu muda wowote wanaweza wakaingia kwenye mashambulizi.
At the same time unatakiwa upigane na Irani mwenyewe, hapo hapo unatakiwa upigane na Washia, Shia militias ambao wapo upande wa Iraq. Kwa hiyo yeye anatumia hiyo inaitwa asymmetric warfare, yani kwamba unatengeneza fronts nyingi au unatengeneza ncha nyingi zenye kupigana na adui zako ili kuwachanganya na kuwapunguza nguvu, kwa sababu bila kuwa na hizo fronts, ina maana nguvu za Israeli pamoja na Marekani zingejiconcentrate au zingejiwekeza Irani pale peke yake. Kwa hiyo katika muktadha huo Irani asingeweza kushindana na hiyo, lakini pia anatumia kitu kinaitwa pia economic warfare. Ndio hiyo tunaiona amesema hapa Mayala kwamba wanapigana na hizi nchi za Middle East. Middle East kuna element kubwa ya kiuchumi na kambi za kijeshi za Marekani. Kwa hiyo anachokifanya kama anashambulia miundombinu ya kiuchumi ya Marekani na anaziba mfereji wa Hormuz ambao ule mfereji unapitisha zaidi ya 20% ya nishati ya ulimwengu huu. Unashambulia vituo vya gesi vya Qatar ambavyo vinapeleka gesi Ulaya. Maanake ni kwamba wameshambulia kwa kombora moja tu juzi. Qatar wamesema zaidi ya uwezo wao wa kuzalisha gesi kwa 17% umemalizwa ndani ya dakika chache tu. Kwa hiyo na zaidi ya wafanyakazi 10,000 wamebidi waondolewe na kutengeneza tena au kurejesha hali iliyokuwa itachukua zaidi ya miaka 3 mpaka 5. Sasa unaweza ukaona hiyo ni economic warfare, kwa sababu hawa ni washirika wa Marekani, yeye anawashambulia na anawaambia kwamba kwenye hoteli na miundombinu yenu mingine, kwa sababu hawa watu kwenye kambi zao za kijeshi wamekimbia, kwa sababu si wanajua tutashambulia. Kwa hiyo walipokimbia wameenda kukaa kwenye mahoteli na baadhi ya maeneo mengine ambako wanaendelea kucoordinate. Kwa hiyo Irani anapata sababu ya kusema mimi nitashambulia huko kwa sababu mmewaweka watu, watoeni. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo njia anayoitumia Irani ndio inamsaidia, na of course wamemsoma Muisraeli na Irani kwa zaidi ya miaka 20 na Marekani kwa zaidi ya miaka 20. Ile vita ya Iraq ya mwaka 2003 iliwapa kama somo, kwa sababu ilikuwa inaonekana wazi. Baada ya pale tulioshuhudia Libya, baada ya pale. Kwa hiyo walikuwa wanaona kutokana na uhasama uliokuwepo, wao nao lilikuwa ni swala la muda. Kwa hiyo changamoto ni kwamba Israeli pamoja na Marekani wamekutana na mpinzani au na adui ambaye amejiandaa. Na watu kitu ambacho hawajawahi kukielewa au hawakifahamu ni kwamba wakati wa vita ya Iraq na Iran mwaka 1900 miaka ya 80, vita ambayo ilipiganwa zaidi ya miaka 8. Tukumbuke Iran alikuwa anasaidiwa na Israeli. Yaani moja ya watu waliokuwa wanamsaidia Irani kwenye ile vita ilikuwa ni Israeli. Kwa hiyo haya mataifa, yani na hii tuelewe, miaka 30, 40 ijayo, 50, unaweza kukuta Israeli na Irani wakawa marafiki, alafu Irani na Israeli na Marekani wakawa na uhasama. Yaani dunia iko hivyo, kwa sababu Iraq alikuwa anaungwa mkono na Ufaransa, alikuwa anaungwa mkono na pamoja nafikiri na Uingereza. Kuna nchi zilikuwa zinamuunga mkono Iraq wakati ule. Lakini na USSR ambao ni Urusi ya sasa walikuwa wanamuunga mkono nani? Saddam Hussein, sio Irani. Leo hii Mrusi anamuunga mkono Irani. Israeli anamshambulia Irani, hamuungi tena mkono. Kwa nini? Kwa sababu sera zinabadilika baada ya mapinduzi yale kufanyika. Irani ya mwaka 79, Irani ikabadilisha sera zake, haikutaka tena urafiki na Marekani na nchi za Magharibi. Kwa hiyo matokeo yake uhasama ukaanza. Kwa hiyo hata hiki tunachokishuhudia sasa, huko mbele baadaye unaweza ukakuta Irani na Israeli wakaja kuwa na urafiki mkubwa, alafu Saudia akawa na ugomvi mkubwa na Israeli. Inategemea na maslahi na ya nyakati na mazingira ya kisiasa na itikadi za wakati husika kwenye haya mataifa.
Wakili msomi Henry Mwinuka, nikushukuru sana kwa kuweza kupita hapa na kutupitisha kwa maeneo hayo muhimu, na bila shaka muda utakavyokuwa ukituruhusu tunakuwa unapita, kwa sababu hii topic ni pana na inabidi tuizungumze mpaka itakapokoma hiyo vita.
Bila shaka.
Karibu sana Henry.
Asante sana.
Nashukuru sana. Haya.